Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia isimu jamii, na katika isimu jamii tunaangalia mambo ya kuzingatia ili kufanikisha mawasiliano. Kwanza ni matamshi sahihi. Kwa hivyo mtu akitamka vyema ataeleweka. Pili ni sauti inayosikika. Iwapo toni ya anayezungumza ni nzuri na sauti yake inaweza kusikika, ataweza kueleweka. Tatu ni ishara za kushadidia. Kwa hivyo mtu anapozungumza anaweza kuzungumza kwa kutumia ishara za uso, mikono au sehemu zingine, na matumizi ya ishara hizi hufanikisha mawasiliano na kueleweka kwa haraka. Nne ni msamiati unaoeleweka. Sharti uwe sahihi na halisi kulingana na mazingira husika. Yaani msamiati unaotumia sharti huwe ni sahihi na huwe ni halisi kulingana na mandhari au mazingira yanayohusika. Tano ni ala za kutamkia sauti. Kwa hivyo ala za kutamkia sauti au viungo vya kutamkia sauti viwe thabiti. Yaani hapa tuna maana kuwa visiwe vimelemaa. Sita ni mwenendo wa mpokeaji. Kwa hivyo hapa anayepokea ujumbe au anayeambiwa jambo akiwa mchovu au mgonjwa au asiyetulia huenda asipate ujumbe. Kwa hivyo mwenendo wake uwe wa utulivu. Saba ni kujali matakwa na maslahi ya wapokezi. Hivyo wakati mtu unawasiliana naye ni vizuri unayempokeza habari fulani au unajaribu kuwasiliana naye, ujali kiwango chake cha elimu, ujali umri wake. Kwa mfano watoto hawataweza kuelewa mafumbo. Nane ni kupanga hoja kimantiki ili zivute makini ya msikilizaji. Tisa ni kuelewa saikolojia ya hadhira ili uteue maneno yanayofaa. Kwa mfano kama wamekasirika, wape maneno ya kuwachangamsha. Kuwa na lengo la ujumbe, yaani wape maneno ya maana yasiyowachosha. Yaani jua kile ambacho au fahamu unacholenga kuwasilisha. Usitumie misimu ambayo itakuwa migumu au misimu ambayo itakuwa mipya kwa wengi. Kumbuka misimu inatumiwa na kundi fulani la watu. Kwa hivyo ukitumia misimu ambayo itakuwa migumu au mipya hautaweza kueleweka. Na mwisho, matumizi ya kiimbo na shada. Kwa hivyo hakikisha kuwa umetumia sauti kulingana na jambo unalowasilisha. Kwa mfano neno barabara au barabara huenda likawakanganya watu usipozingatia shada ifaavyo kulingana na unalodhamiria. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.